Alhamdulillah.
Lakini hatujategemea kuona kuwa mapema kabisa, kwa sababu tunajua hadhara kabisa, hadhara yenyewe ni siku ya Jumamosi. Labda leo kuna lolote la kuambia kuhusiana na hadhara hii?
Kubwa mimi hapa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo uliowakuta na mie sawa sawa tu.
Hapa ni nyumbani. Sawa, neno la
Na mimi lazima nije mapema.
Na wewe lazima uje mapema.
Kwa sababu watakao kuja kesho ndo wageni wetu pamoja na mimi mwenyeji.
Wewe ni moja ya wenyeji, umekuja kuwapokea wengine.
Naam.
Sawa, lakini neno lako labda kwenye hadhara hii ambayo kilele chake kitakuwa siku ya Jumapili.
Kwenye hadhara ni kwamba wale ambao pengine bado hawajapata moyo wa kuja tunawahimiza waje, lakini wale ambao wana hili na lile tunawaombea Mwenyezi Mungu awatoshee changamoto zote zile zitakazowazuia kuja, Mungu aziondoshe ili wapate kuja tujumuike pamoja.
Na Sheikh, la mwisho la kumalizia, tulimsikia katibu wa msikiti pale akiwaambia waumini wake kuwa jamani, mashehe bado wapo, kwa hiyo tunasisitiza zile jezi zenu zile za timu zenu msiwe mnakuja nazo sana msikitini, kwa sababu zimeshapigwa marufuku, na moja ya wapiga marufuku wakuu ni Sheikh Jongo.
Na mimi nawahimiza Waislamu wajue nguo gani anavaa kwenda nayo msikitini, kwa sababu sio kila nguo inafaa kuvaliwa, kwa sababu msikiti ni mahala patukufu, mahala tunakusudia kwenda kumwabudia Mungu na kumtii Mwenyezi Mungu. Sasa haiwezekani uvae nguo ambayo inanadi kumuasi Mungu ndani ya nyumba ya Mungu, hiyo itakuwa haikubaliki.
Hiyo itakuwa haikubaliki.
Kwa hiyo ndio maana tunaanza kukumbushana kidogo kidogo mpaka inshallah elimu ikiendelea kutolewa, basi mwisho watu wataelewa
Sawa, nisikuchoshe sana Sheikh, kwa sababu bado una mambo mengi na bado una wageni wa kuwapokea.
inshallah. Mimi asante sana.
Shukrani sana. Haya, asante. Naam, nilikuwa na Sheikh Jongo kutokea kule Dar es Salaam, ni imamu mkuu wa msikiti wa Manyema. Ni imamu wa kudumu, hilo tunalisisitiza kwa sababu yeye mwenyewe huwa mara kwa mara analisisitiza hilo. Ni imamu wa kudumu wa msikiti wa Manyema, lakini pia ni mjumbe wa Baraza la Maulama nchini Tanzania. Mimi naitwa Kheri Mpinga Shari, nikitokea hapa hapa maeneo ya Lindi, mkoa wa Lindi, hapa Kilwa, wilaya ya Kilwa, lakini pia kijiji cha Miteja hapa kwa ajili ya hadhara kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.